Gilly Bonny Online TV.
Okay, sisi of course wenyekiti wa mikoa tumesema ni Pwani, Lindi, mkoa wa Kichama Selous pamoja na Mtwara.
Naam.
Jana tulikwenda kumuona Mheshimiwa Bernard Membe kumuomba ajiunge na chama cha ACT Wazalendo. Kilichotusukuma of course tumekieleza kwenye press yetu kwamba tunatazama tatizo kubwa lililopo katika nchi kwa sasa ni demokrasia, suala la uhuru wa watu na kujawa hofu, wananchi wamejaa hofu. Kwa hiyo Membe katika kipindi cha miaka hii mitano kabla hajafukuzwa katika vitu ambavyo anaonekana akivipigania ni demokrasia tangu ndani ya chama chake na hali halisi iliyopo katika nchi, lakini pia amesimama kama mtu jasiri ambaye anaweza kukabili changamoto hizi zilizokuwa nazo na kutoa morali wa watu kuendelea kupigania uhuru wao na demokrasia na haki yao ya kuamua nani awe kiongozi wao na mambo mengi ambayo yanaendelea katika nchi. Kilichotusukuma kwa maana ya sisi watu wa huku kusini, kwanza kwa sababu mwanachama yeyote maana yake anatoka kwenye tawi, tulijiona tuna wajibu wa kuongea na Mheshimiwa Membe kama mtu ambaye yupo huku kusini, lakini ni mwenzetu kwa maana ya mtu ambaye tumetoka eneo moja na ni rahisi zaidi pengine sisi kumfikia na kuzungumza naye lugha ya nyumbani, kumwomba tuweze kufanya naye kazi. Kwa tulichofanya sisi kwa level yetu ni kumwomba ajiunge na chama cha ACT Wazalendo ambacho kwa sisi watu wa kusini tunaamini kuwa kimejipambanua kwenye kupigania mambo mengi ambayo yamekuwa ni changamoto zetu kusini tangu ni hasa kwenye masuala ya kilimo na gesi. Kwa hiyo tumepeleka hilo ombi jana na amelipokea katika namna nzuri na ameahidi kwamba atatupa majibu.
Amewambia atawapa lini majibu mwenyekiti?
Alituambia as soon as possible. Tunategemea hata leo kupokea majibu kutoka kwake. Lakini he is free kutoa majibu kwa wakati gani, lakini alitupromise as early as possible atatujibu. Kuwepo uwezekano wa leo kuyapata majibu nao.
Na endapo Membe atakataa, ninyi mtachukua hatua gani kama viongozi huko?
Endapo atakataa, nadhani ataeleza kwa nini, lakini sisi nadhani tutaendelea kuinitiate hata effort za watu wengine, kwa maana viongozi wetu wa chama taifa na wenyewe wa their effort, kwa sababu kiongozi pekee ambaye alizungumza kwa ujumla ni kiongozi wa chama ndugu Zitto, ambaye alimkaribisha Membe kwenye vyama vya siasa. Sisi tunadhani ipo haja ya kufanya jitihada zaidi za wao viongozi wetu wa chama taifa kuzungumza naye ili itie nguvu wito ambao sisi tumempatia. Kwa hiyo kwa sababu ripoti zetu zitakuwa zimefikia level hii, tunadhani kama kutakuwa na majibu tofauti, tutaomba nguvu zaidi kwa viongozi wengine wa chama, kwa sababu still hajaenda chama chetu, na jana akatuhakikishia kwamba ataendelea kufanya siasa mpaka kifo chake. Kwa hiyo definitely atakwenda kujiunga na chama cha siasa. Sisi tumeanza na tunachofanya ni kuomba viongozi wetu waongeze jitihada ya na wenyewe kwenda kuzungumza naye, tukiamini kwamba bado ipo fursa ya kujiunga na chama chetu, hata kama katika level yetu sisi atakuwa ametupa majibu ambayo tofauti na tuliyotarajia.
Mheshimiwa mwenyekiti, watu wanajiuliza kwa nini mnatumia nguvu nyingi sana kumshawishi Membe. Ana nini labda cha ziada ambacho mnahisi ninyi kitawasaidia katika siasa zenu?
Dunia nzima, yani vyama vya siasa vinakuwa kwa kupokea wanachama, lakini vinakuwa zaidi kwa kupokea wanachama waliowahi kuwa viongozi kwenye chama tawala. Kwa hiyo wanakuwa wanakijua kile chama tawala vizuri, wanajua mbinu na mikakati inayotumiwa na chama hicho kuendelea nyakati nyingine hata kupata ushindi katika mazingira ambayo vyama vya upinzani vinashindwa. Lakini pia kuna nguvu ya mahusiano na jumuiya za kimataifa ambayo tunadhani Membe kwa kuwa waziri wa mambo ya nje, lakini pia kama mtu ambaye ni kada muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi, amewahi kuhudumu kama waziri na ndio nafasi kadhaa ndani ya chama. Sisi nadhani ni nafasi nzuri zaidi ya kudhoofisha Chama cha Mapinduzi, na ikumbuke kwamba sisi tunataka kuunda serikali, na kadiri tunapopata watu ambao ni muhimu waliotoka kwenye Chama cha Mapinduzi, tunadhani tunasogelea zaidi, kwa sababu tunapata nguvu kubwa zaidi. Lakini moja kati ya mambo ambayo tunanufaika ni kukipunguzia nguvu chama tawala, na tunadhani kwa kuchukua watu ambao wamehudumu katika chama hicho kwa muda mrefu, wanakijua vizuri, kwa vyote vile wanawake tunazidi kupunguza nguvu na kukidhoofisha ili tuweze kuunda serikali. Kwa hiyo kwetu sisi nadhani Membe ni karata ambayo tunaona kwamba Katika kitu kilichomfanya Membe aondoke ni nia yake ya kutaka kugombea urais kwa mfano. Kwa hiyo maana yake kama angekuwa ni mtu ambaye sio tishio ndani ya Chama cha Mapinduzi, wangemwacha achukue fomu, wangemshinda kwenye kura za maoni na kusingekuwa na shida. Lakini kwa kukataa, tafsiri yake kuna namna ambayo wanaona ana nguvu ndani ya chama tawala. Kwa hiyo kama ana nguvu, tunahitaji hiyo nguvu ili kuendelea kudhoofisha na kuhakikisha kwamba tunapata mtaji wa kutosha ili kuweza kuunda serikali, lakini pia kuhami demokrasia ambayo kwa wakati huu inaonekana kama vile iko kwenye mashaka katika utawala wa awamu ya tano.
Tukiangalia historia kidogo, kitu kama hiki mnachokifanya ninyi kiliwahi kutokea kwa Mheshimiwa Lowassa na Frederick Sumaye na wengineo ambao walihama katika lile wimbi la 2015. Na kilichokuja kutokea baadaye, kila mmoja baada ya mwingine alirejea alikotoka, kwa maana Chama cha Mapinduzi CCM. Ninyi hamna wasiwasi katika hili?
Tunaweza kukizingatia, lakini hatuwezi kusema kwamba tuna wasiwasi ambao tunapaswa kufanya kuwa ndio kigezo pekee cha kuamua kama tumwendee Mr. Membe au la. Tunadhani kuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya Membe na Lowassa na wakina Sumaye. Jambo la kwanza ni kuwa Membe kafukuzwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni historia tofauti sana. Kama kuna mwanasiasa ambaye anaweza akafanana na historia hii atakuwa ni Maalim Seif ambaye mpaka leo yuko kwenye upinzani. Alifukuzwa Chama cha Mapinduzi na baada ya kufukuzwa akaingia upinzani akapigania demokrasia, na tangu akiwa Chama cha Mapinduzi alionekana kutofautiana na chama chake na hasa viongozi wakuu wa chama, na ndicho ambacho tunakiona kwa Membe kwamba kwa uwazi, bila shaka au hofu, alionekana kutofautiana na misimamo ya serikali na undo ya chama chake, akaeleza mtazamo wake, lakini pia akapigania kupatikana mabadiliko. Lakini alifika mahala pa kuona kwamba wanalazimika kubadilisha mgombea wao Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba wana utamaduni wa kuachiana. Katika mazingira ya namna hiyo, sisi nadhani Membe ana tofauti kubwa sana na ndugu Lowassa. Yeye amefukuzwa. Kwa hiyo ukisema atarudi Chama cha Mapinduzi, maana ni mpaka decision ya Chama cha Mapinduzi kwamba wawe wanamtaka tena, lakini current Membe kafukuzwa, kwa hiyo anarudi wapi? Maana anarudi kule alikofukuzwa, huko alikofukuzwa atatakiwa. Kwa hiyo ukimzungumzia Lowassa, maana yake alikihama kwa hasira na akaondoka, lakini pia unazungumzia akina Sumaye walihama kwa hasira na mambo ya namna hiyo wakaondoka, lakini hawakufukuzwa. Membe kafukuzwa. Kwa hiyo dhana ya kurudi kwake nadhani ni dhana ngumu zaidi kuliko vile ilivyokuwa kwa ndugu Lowassa au Sumaye ambao wao walihama tu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakikuwa na shida na wanachama wao. Membe, Chama cha Mapinduzi kinaona ni hatari kuwa mwanachama wao, na ndio maana wamemfukuza, na hata bila kufuata utaratibu kama ambavyo mwenyewe amekuwa akisema kwamba alidhani ikifika NEC itasaidiwa, lakini akaachwa, hakutakiwa. Sasa leo ukisema atarudi, inatia mashaka kwamba anarudi sasa wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine CCM wanaweza wakaamua wakamsamehe, manake wao ndio wenye mamlaka na alikuwa mtu wao, wanaweza wakasema wakamsamehe. Na nyongeza hapo, ukimfuatilia vizuri Membe, kabla ya juzi kurejesha kadi alikuwa anaonekana wazi kama mtu ambaye bado ana matamanio ya kuendelea kuwa CCM, sema CCM hawamuhitaji tena.
Nadhani hatuwezi kuwa wapiga ramli. Hatuwezi kuwa wapiga ramli hasa katika mazingira ya sasa. Mara nyingi siasa inaamuliwa kwa kuzingatia mazingira ya wakati huo. Siku moja katika siasa inaweza kuwa ni na maana zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo hatuwezi kufanya maamuzi ya siasa kwa sasa kwa kuzingatia kile ambacho hatukijui kinachoweza kuwa baada ya muda kadhaa. Tunafanya maamuzi kwa kuzingatia hali ya sasa. Siasa sio genge la wapiga ramli. Siasa ni kundi la watu ambao wanaangalia mazingira ya wakati huo na wanafanya maamuzi. It's not static. Sisi tulikuwa CUF kwa mfano, wengine tulipigania, tulifanya, lakini baadaye mazingira yalipobadilika tukatoka tukaenda CUF. Kwa hiyo mazingira huwa yanaamua, na tumeshuhudia wenzetu Kenya wamekuwa na mabadiliko kadhaa ya vyama na mambo ya namna hii, lakini of course wamekuwa wakipigania, na dunia nzima iko hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kutabiri, yani tukafanya maamuzi kwa kurejea utabiri kwamba kesho inaweza kuwa hivi. Tunafanya maamuzi kwa kuzingatia hali ya sasa, na hali ya sasa ndio hii tunayoiona.
Tumemsikia Membe anasema kwamba atagombea moja ya nafasi za juu hapa nchini. Je, lengo lenu ninyi ACT Wazalendo ni kumpa Membe, mpe nafasi apeperushe bendera ya urais kupitia ACT Wazalendo?
Sisi tulichokifanya ni kumuomba kuwa mwanachama. Huwezi kuzungumzia kuwa mgombea wa urais kama sio mwanachama wa chama cha siasa, lakini ukishakuwa mwanachama wa chama cha siasa unakuwa na haki za kugombea nafasi zote katika hicho nafasi zote za serikali katika hicho chama.
Na utaingia kwenye competition na wagombea wengine ikiwa wapo, na then kura za maoni zikikupitisha wewe unakuwa mgombea. Kwa hiyo sisi sasa mwanachama aidha ana hamu au ana hamasa ya kuwa mgombea kupitia ACT Wazalendo anakaribishwa, lakini jambo la kwanza ambalo sisi tumekwenda kumwomba ndugu yetu Membe ni akubali kuwa mwanachama wetu. Next, akiwa anataka bado kugombea atachukua nini? Atachukua fomu, atagombea, atacompete. Kwa mfano jana amesema kwamba ikiwa ndugu Zitto Zuberi Kabwe atachukua fomu ya kugombea urais, yeye atamuunga mkono. Kwa hiyo hizi amani ambaye azungumzii tu kuwa yeye kuwa rais, lakini kuwa mgombea urais, lakini pia anazungumzia suala la kuwa na wagombea urais ambao anadhani bado wanaweza kusimamia utawala wa sheria, demokrasia, haki na kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo pamoja na mazungumzo sisi jana wakati tunazungumza naye na tulikuwa na media pale, lakini alieleza kwa wazi kwamba ikitokea kwa mfano mtu kama Zitto Zuberi Kabwe anachukua fomu ya kugombea urais, yeye kama Membe hatachukua fomu, kwa maana atamuunga mkono. Kwa hiyo hizi amani with ambition ya kuendeleza nchi, yeye anadhani anao mchango anaweza kutoa, lakini hamaanishi kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kutoa kuwa na mchango wa namna hiyo. Na sisi tumemkaribisha, na akishakuwa akikubali kuwa mwanachama wetu atakuwa na haki aidha ya kuunga atakaogombea au yeye mwenyewe kuwa mgombea.
Mheshimiwa, kuna picha inaonekana ikionyesha kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akiwa na Membe kwenye maktaba. Maktaba hiyo inadaiwa ni ya hapo Lindi anakoishi Mheshimiwa Membe. Picha inatafsiriwa kwamba kuna mazungumzo ya chini chini yaliendelea ushawishi kabla ya kumwambia Membe njoo ACT Wazalendo na tutakupa nafasi hii ugombee urais. Kuna kitu kama hicho?
Mimi sifahamu, na kwa level ya chama hatujafahamishwa hilo, kwa vinginevyo tungeenda kwenye stage nyingine, isipokuwa ninafahamu kwamba Membe na Zitto wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu ya ukaribu, ya kirafiki na kufahamiana, na si picha hii wameshakuwa mara kadhaa wamekutana na wamekuwa wakizungumza. Sasa walizungumza wapi? Kwa sababu nakumbuka ziko picha hata Membe akiwa waziri wa mambo ya nje amewahi kuwa na Zitto pamoja. Sasa hiyo picha imepigwa lini na inazungumza nini? Kwa kweli nadhani ni utabiri na hisia, lakini in case yapo tutajua.
Haya, la mwisho kabisa, pengine kwa jinsi ambavyo umezungumza na Membe hiyo jana ukiwa na wenzako, unawaambia nini Watanzania hususan wanachama wa chama chako?
Mimi nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba tumemfikishia ujumbe ndugu Membe, kaupokea vizuri. Sisi tuna matarajio kwamba tutapata majibu mazuri kwa namna ambavyo amepokea ujumbe wetu, lakini bado tunasubiri, na mimi niwaombe wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo, kama Membe atakubali aje kujiunga na chama chetu, tumpokee kwa furaha. Lakini niwaambie Watanzania kwa ujumla, kama ambavyo imeonekana katika kipindi chote cha miaka 5, Mheshimiwa Membe ameunga track ya kupigania demokrasia katika nchi na haki na uhuru wa kujieleza na kutoa maoni. Nadhani akijiunga kwenye chama cha siasa cha upinzani tunapaswa kumuunga mkono ili tuweze kushirikiana naye kupigania demokrasia, lakini pia kuleta mabadiliko makubwa ya kiutawala katika nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.